Akachukua zile nguo akazirusha kwenye mfuko, akasema huyu hataki kufanya kazi na nabii, anataka akafungue kanisa lake. Kwa hiyo amechukua vitu akafungue kanisa lake. Kwa hiyo lakini kwa kipigo hiki amesema ukweli. Baadaye nilikosa nguvu, nikazirahi, nikapelekwa mtoni, kumwagiwa maji mtoni, nikalazwa kwenye mto hivi. Nilipolazwa kwenye mto hivi nikarudishwa kwenye nchi kavu. Ndio baadaye tena wakaniamsha, wakaangalia kama bado naongea ongea, nikaa naongea kwa mbali sana, naongea kwa mbali sana. Ndio baadaye sasa kuna kanisa pembeni kubwa, watakuja watu wengi pale. Watu wakajaa hivi, marundo, maelfu, wakajaa. Wakasema kwamba mpelekeni kwenye kaofisi, aje achukuliwe pale na polisi, aende awapeleke alipochukua hivi vitu. Nikapeleka kwenye kale kaofisi, nilipofika kwenye kale kaofisi nikakuta askari sijui yule ni mgambo, akachukua mpini akapiga humu kwenye mguu. Sitembei vizuri mpaka sasa hivi. Alipiga pini kama tatu hivi. Kwa sitembei vizuri, huu mguu tayari umesha akawa ameuharibu hivyo. Basi alipopiga pini kama tatu hizo, sikuongea chochote isipokuwa nilitulia kwa sababu mwili umeshaota ganzi ya kipigo. Sikuongea jambo lolote pale. Pale kwamba sijaongea jambo lolote, aliona kabisa huyu ameshaumizwa. Aliona kabisa huyu ameshaumizwa. Ndio sasa baadaye sasa polisi wakafika na gari. Nikachukuliwa sasa kupelekwa kituo cha polisi. Nilipochukuliwa kituo cha polisi, kituo cha polisi kile sikijui. Kwa sababu mimi huku sio mwenyeji, hata sasa hivi sijamaliza mwezi huu. Nilipochukua sasa kupelekwa kituo cha polisi, nimefika pale kituo cha polisi, pakanishika mikono, maskini huku mwingine ashika mkono, mwingine ashika mkono, ndio akanipeleka lock up. Peleka lock up, nikakuta vijana wa lock up wakanipokea na wenyewe kwa makofi. Piga makofi, piga makofi. Walipoona sikitiki wale siongee jambo lolote, waliamua kuniacha. Wale wa vijana wa lock up. Na mwingine mpaka sasa hivi bado yumo mle lock up. Maana yeye ana mwezi na kama wiki mbili hivi. Basi akanivua nguo zangu, wakanilaza kwenye simenti ili maumivu yapungue. Nikalala chini mpaka asubuhi. Siku hiyo sikula chochote. Akaleta mkate wale vijana ambao walinipiga nile na chai, ilishindikana. Nikashindwa kula. Nilihamishwa pale ambapo amenilaza, nikapelekwa chooni mahali penye baridi, na baadaye ndio wakaja kunimwagia maji machache machache. Baadaye sasa asubuhi nilianza sasa kujitambua kwamba hapa niko kituoni na sikijui. Basi mkuu wa kituo cha polisi akaja kuuliza sijui nini, watu ambao hawajahojiwa. Mimi sikuongea lolote siku ya kwanza, siku ya pili sikuongea lolote, siku ya tatu ndio nikamwambia mimi na siku tatu sijahojiwa, lakini na shida na wewe mambo ya binafsi. Kwa kituo nikamwambia na shida na wewe mambo ya binafsi, twende ofisini kwako. Akanichukua kwenda ofisini kwake, nikamhadisia kama nilivyohadisia nyie hivi mwanzo hadi mwisho. Akampigia mkuu wa upelelezi, mkuu wa upelelezi naye nikamhadisia mwanzo hadi mwisho kama nilivyokuhadisia. Ndio sasa akapigiwa simu ambaye alipokea kesi hii anaitwa Afande Jackie kwenye kile kituo. Afande Jackie alipokuja akaenda kunichukua maelezo bila kuandika. Alichukua maelezo na bia akiwepo hapo. Nikadisia sasa mwanzo hadi walinichapa kwanza fimbi hapo. Unani hii alama? Fimbi hapo. Hii fimbi ilikuwa ni ya mpira, yani kama fimbi ya umeme. Kwa hiyo alipochapa moja tu tayari ikawa imeacha alama hapa. Basi nikamwambia acheni msifanane watu, msifanane na raia, acheni waambie ukweli. Ndio sasa nilipoongea kwamba msifanane na watu raia, nikamwambia ukweli sasa mwanzo hadi mwisho kama hivyo asimuliwi huyu nabii alinichukua hivi na hivi na hivi na hivi na kunipeleka mlimani hivi na hivi na hivi, nimemwaga, akaamua kunizalishia kisasi hiki kwamba nimemwibia, lakini vita anavyo ameviwekeza sehemu tu, huyu nabii anavyo. Na kuna kwa taarifa ni kwamba ingekuwa nimemwibia siku nne zimeisha hajanishtaki, Hajatoa ripoti polisi na ninaishi naye nyumba moja. Sasa ingekuwa ameshanipeleka kwenu. Mpaka subiri siku nne zipite ndiye aje anizalishie kesi. Basi nilipowadisia wakamuuliza yule nabii, wewe kabila gani? Akasema mimi sijui nani kabila gani, mtu wa Morogoro nacho nichokali. Wakaongea kwa Kiruga. Walipoongea kwa Kiruga, kwa mara mwisho nisikia kwamba naambia huyu hatutarudi, hatutamhoji tena kwa kumpiga, isipokuwa wewe nende tutakutafuta. Ndio akamwacha akaondoka. Mimi sinoneka kwa sababu mimi nimeelezea ukweli, afu amemwacha ameenda. Nikarudisha lock up. Asubuhi yake siku ya 4 nikachukuliwa tena kwenda kuhojiwa. Nilipohojiwa nilitoa maelezo yale yale. Hapo ndio walianza kuandika. Wakaandika, walipoandika wakasema uko tayari kwenda hospitalini kupima P3, nikakiri ndio leteni. P3 kaletwe, wakanihoji, tukaenda hospitalini kwenda kupima. Tumefika hospitalini pakawadai hela. Wakasema kwamba hawana hela. Wakampigia simu nani nabii atume pesa za vipimo. Nabii akawaambia hivi, sina hela ya kipimo isipokuwa huyo mwache tu aondoke. Aliwaambia. Walimuuliza uko wapi? Niko Nyegezi, maana huwa anahubiri hubiri Nyegezi hapa. Uko wapi? Niko Arusha stand, maana huwa anahubiri hubiri hapa hapa Arusha stand. Basi alipowaambia kwamba mwacheni aondoke, mimi sina hata hela ya kipimo. Wale maskari wanipeleka hotelini kununulia chakula, nikala, ndio nikarudisha kituoni. Asubuhi alipigiwa simu tena aje kituoni. Akaja. Akamwambia mtu wako tunampeleka mahakamani na wewe utangulie mahakamani. Siku ya 5 hiyo nikapelekwa mahakamani. Nilipelekwa mahakamani, kesi kasomwa, haonekani. Mlalamikaji haonekani. Unamdhamini? Sina mdhamini. Nilinyosha mkono mbele ya hakimu, nikaeleza mashtaka yale yale. Nikaelezea ni haya haya ambayo nimewaelezea mbele ya hakimu. Kila kitu sikuficha. Hakimu akasema nenda magereza kama huna mdhamini. Nikaenda magereza. Magereza nimefika pale. Kuingia nikapokelewa tena kwa kipigo kwamba salamu hii ni salama magereza. Walipolipiga wakaangalia masikio na wakakuta damu zinatoka. Wakaacha, wakaahirisha kunipiga, kuendelea kunipiga. Ndio nikaletewa madawa za kumeza hapa hapa magereza. Nikapelekwa selo namba 3. Nifika selo namba 3 nikapokelewa tena kwa makofi, piga piga. Wewe tunakwambia kitu usikii. Wakati wa masikio mimi nilikuwa nasikia kuna miruzi fulani inapita na inalia. Kwa hiyo sisikii vizuri vizuri kutokana na kipigo. Basi kwa hiyo nilipigwa sana mle kwenye selo na viongozi kwa sababu wananiambia masharti ya mle ndani, afu sisikii vizuri, sitiki kwa sauti, na sauti ilikuwa imeshamezwa. Basi nimekaa mule nikapata mtu akuwa ananisaidia pale, anaongea kwa niaba yangu pale magereza, anaongea kwa niaba yangu kwa sababu nilikuwa sisikii vizuri. Basi siku hiyo nikalala magereza, siku ya pili, ya tatu, ya nne nilikuwa nakaa peke yangu tu, siongea na mtu. Basi ndio maaskari magereza akawa anahitaji kujua kina kosa langu, nikawahadisia kila kitu. Ndio ilipofika tarehe ya kwenda mahakamani, tarehe 30 mahakamani mwezi huu, ilikuwa Jumatatu, nikaenda mahakamani. Kesi kasoma tena, mlalamikaji haonekani. Nikanyosha mkono, nikahadisia tena kama ilivyokuwa. Mtu huyu amekataa kesi na amedai kwamba niachiliwe toka kituoni. Mheshimiwa, huyu mtu huyu amenifanyia vitu vibaya, isipokuwa yeye alihitaji tu ushahidi ufe. Yaani alihitaji tu mimi nife, niuawe na wananchi ili pasiwepo mtu yeyote wa kumshtaki. Naomba tu niachilie mheshimiwa. Ndio mheshimiwa aliposikia malalamiko yangu akaniachia. Aliponiachia kwa kosa kwamba mlalamikaji haonekani. Basi aliponiachia sasa sikuondoka hapo mahakamani. Niling'ang'ania hapo hapo ili nitafute mbinu ya huyu kumtafuta nabii. Ndio maskari magereza akanishauri, nenda kwa mkuu wa wilaya. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya, nikakuta mkuu wa wilaya yuko msibani, nikapelekwa kwenye ofisi nyingine ya wasaidizi wake. Ndio sasa wakanishauri kwenda kwa Happiness ambaye ana nyota 3, Ni afisa wa ustawi wa jamii. Nikachukua namba zao na wenyewe wakachukua namba zangu, wenyewe wakasema hivi watamfuata wenyewe polisi wakishindwa kufanyaje kumtafuta. Nikaenda kwa Happiness, kwa yule afisa wa ustawi wa jamii, mkuta yule dada yuko gorofani huko kituo cha polisi kwa mbele, akanipokea, akampigia mkuu wa kituo cha polisi hapo Central. Mkuu wa kituo cha polisi naye akanipokea, akanipeleka ofisini kwake kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi. Mkuu wa upelelezi naye akanikabidhi kwa askari mmoja anaitwa Afande Lichi. Afande Lichi akanihoji. Aliponihoji nikaeleza haya haya, na mwingine tena akaja akanihoji siku ya kwanza. Siku ya pili nikahoji tena. Ni siku ya pili nikahoji na watu wawili. Siku ya tatu nikahojiwa tena, wanaangalia sasa maelezo na huku na huku kama yanafanana. Basi
Siku zote ulikuwa unalala wapi?
siku ya kwanza nilala nje kwa mlinzi, siku ya pili nilala kituoni, siku ya tatu nirudi kituoni ndio wakanifukuza, akasema katafuta mahali pa kulala, lakini uwe makini usije ukahuzurika. Ndio sasa hivi sasa nimepata mpenyo wa kupata mahali pa kuishi, mtu ambaye amekubali niwe nimekaa kwake kwa sasa hivi, ambapo sasa hivi sasa nina siku moja tu, na hii siku moja, siku hii jana leo ilikuwa siku ya pili ndio nalala kwake. Chakula ndio nahangaika, sina hata mia, sina hata mia, kwa sababu mtu mwingine nikimwambia nisaidie hata mia, 1000 ananipa, askari polisi anipe 10,000. Nguo nilikuwa sina, nguo ambazo nililetewa na zile nguo zangu zilikana magereza, kanunua suruali 5,000 na kanunua na hii hapa 2,000, jumla 7,000. Ndio saa ile 10,000 nikala chakula ikawa imeisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hela chakula sina, na hela ya kukodi chumba changu, hela ya kulipia chumba changu sina. Kwa hiyo hivyo tu sasa naishi kwa shida. Ndio sasa jana nikamwambia askari polisi, nikamwambia mbona huyu nabii toka Jumatatu namfukuzia akamatwe na nimeshatoa maelezo. Shida nini? Na nimeshatoa namba zake kwa kila askari anampigia hapatikani. Mimi naomba mshughulikie kesi yangu, aende akamatwe aletwe hapa ili nipate haki zangu za msingi. Anilipe kunizalilisha, anilipe pesa zangu ambazo nilimpa akaenda kulipia simu yake, anilipe. Kama kuna kesi zingine zinazohusiana na kimahakama watajuana huko, maana hata kanisa lake kwanza halijasajiliwa, hana askofu na kanisa lake hajasajili, ili itakuwa chini ya jamhuri. Ile mimi nahitaji anipe pesa zangu na usumbufu na kunizalilisha hivi. Basi nikamwambia huyo askari, Basi nikamwambia mimi narudi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Maana basi mimi naona walifanya juhudi sana kwa na askari mwenzie, maana hii kesi nimekabidhiwa na askari wawili. Simfahamu, yule ni dada mmoja hivi lakini simjui. Sijui jina lake, maana hajajitambulisha, namba yake ya simu hajanipa. Ile yule afande nani huyu Richi ndiye namba yake na ndiye nimekalia jina lake. Wakachukua taksi jana. Taksi ikachukuliwa asubuhi saa 8. Nikaambia hivi, huyu nabii atakuwa yuko nyumbani kwa sababu kuna ukungu wa baridi, na kwenye ukungu wa baridi huwa hatoki ndani, anashinda chumbani. Kwa hiyo twendeni, atakuwepo. Ndio tukaenda sasa Kibandori huko, taksi ikakata kona, tukaingia kwenye karibia na geti lake, tukashuka. Kama vile nilivyokuwa nimesema, tumefika tu getini na yeye anatoka nje getini, maana kajua kaka kamewaka. Ndio akatoka nje, nikamwambia ni huyo. Ndio akamkamata, ndio akamleta kituoni. Tufike kituoni, nikamwambia wewe usiingie kwenye ofisi ya mahojiano ya kumhoji yeye, wewe kaa nje. Ndio nikakaa nje, nimekaa nje masaa matatu nasubiri tu taarifa. Ndio nikaondoka. Nimeondoka, ndio nikajiuliza hapa niende kwa kutafuta waandishi wa habari, ofisi ya waandishi wa habari ili iweze kunisaidia.
Vipi sasa? Kwa hiyo mpaka sasa hivi uko wapi?
Mpaka sasa hivi sasa sijapewa mwelekeo kama yuko lock up, maana sijamwona. Maana nimetoka hata sasa hivi yule askari hajaniambia chochote kwamba yuko lock up au hayumo. Ila mimi jana nilimwacha mle pale kituoni wakimhoji.
Ombi lako sasa kwa serikali ni lipi sasa kwa haya?
Ombi lako kwa serikali.
Mimi ombi langu kwa serikali ni kwamba sio mimi tu ananichukua, ni vijana wengi amewachukua, anapeleka mlimani, anafanyia hivyo. Moja hiyo. Mbili, ombi langu kwa serikali nipate pesa zangu ambazo nilimpa. Sawa, sikuwa na shahidi, lakini nilimpa tukiwa wawili, nikimwamini kwa sababu anavaa suti sana, afu ni mtu ambaye amechukua cheo kikubwa. Kwa hiyo mimi anipate pesa zangu cha kwanza. Mbili, serikali ni kama inambana anilipe uzalishaji, maana amenizalilisha sana na kile kipigo ambacho nimepigwa ilikosa nusu ya kucha nife, kwa sababu tairi zilikuwa pale, kibizi kilikuwa pale, kila kitu kilikuwa pale. Ombi langu lingine ya serikali initengeneze nipate matibabu, kwa sababu bado ninaumwa mpaka sasa hivi, maumivu bado ninayo ya kutosha.
Amekuingilia mara ngapi?
Mara mbili. Ndio saa leo tarehe wamedai kwamba leo saa 5, leo tarehe ya leo saa 5 leo wamedai kwamba nipeleke hospitalini kapimwe huko nyuma. Nikishapimwa wamedai kwamba atachukua vipimo vingine mbalimbali, ila mimi siamini kama kuna vipimo vingine vitachukuliwa tofauti na hilo, kwa sababu ila mimi ni yangu nilikuwa nahitaji vipimo vyote vipatikane, kwa sababu hata akili yangu imebadilika, haiko sawa.
Na huko nyuma vipi? Baada.
Huku nyuma sasa napata madhara makubwa. Wakati mwingine unakuta harufu inatoka mbaya, wakati mwingine unakuta kuna mdudu fulani unaniwasha. Baada ya kuwa siku za nyuma nilipoona mdudu unawasha sana, nilitafuta dawa za kienyeji, nilizimeza mbele yake akiona pale sebuleni kwake. Nilikuta mganga yuko sokoni pale Kilombero akitangaza kwamba kuna dawa ambazo zinaondoa uchafu na sumu mwilini, kwa hiyo ukizimeza harufu itatoka nini, itakuwa mbaya mbaya. Sasa mimi nilichukua shilingi 6,000 ambazo pia nilikuwa nazo kama akiba,
Sawa, hebu turudi hapo.
nikanunua dawa nikameza, harufu imepungua pungua, lakini bado kuna harufu mbaya mbaya.
Sasa kwa nini haukuwa unasema baada ya kukuingilia?
Mimi sikusema sababu niliambia kwamba watu ambao wanaenda kinyume na maagano ya nabii, yani agano la nabii, agano la Mungu, wengi wanakufa kwa sababu tukutunja nini siri. Na kweli mimi nikiangalia mafuta akiwapulizia wale watu wa kanisani, wote analala chini, wote analala chini. Sasa mimi nikaa naogopa, lakini mimi nikaa natafuta namna ya kujinusuru kutoka kwake tu, nikae hivyo hivyo. Ila sasa yeye hakuwa na imani kwamba mimi naweza nikaendelea kukaa kimya. Yeye alikuwa na imani kwamba huyu akitoka kwangu atatoboa siri na mambo na huduma yangu itafungiwa.
Kwamba yani ukisema kwamba anakuingilia nyuma utakuwa umeenda kinyume na agano la Mungu.
Kwa hiyo nitakufa kupitia lile agano la ambalo tumewekana na Mungu kwa kupitia yale mafuta ya upako.
Kwamba alikuwa anasema akikuingilia nyuma ndio utamwona Mungu.
Yaani ukisema kwamba ukiingiliwa nyuma unapata ufahari wa fedha. Pesa zinakuja tu. Pesa zinakuja tu. Yaani ninapokanyaga sehemu nikiongea hivi pesa zinakuja. Aliniambia kwamba mimi ninapokamilisha agano lake la kuingiliwa kimwili nitapata riziki ya kupata fedha. Kwa hiyo tutakaposimama mimi na yeye sehemu yoyote ile, pesa zitakuwa nyingi. Pesa zitakuwa nyingi. Kwa hiyo pesa zinapokuwa nyingi nitakupa fungu lako na mimi napakiza fungu langu.
Sasa yeye ana hela sasa.
Mimi sijui kwa sababu mimi naona maisha yake ni kama yako vizuri kwa sasa. Amekodi nyumba nzima nzuri. Alafu mke wake sijui alikuwa ni nesi. Alafu pia anavaa suti, simu ya gharama. Mimi nikaona labda dalili zake ni za fedha. Lakini siri ya fedha ni iko ndani ya nafsi ya mtu.
Unahisi anaingilia vijana wengi kiasi gani?
Mimi nahisi hivyo kwa sababu alisema kwamba walioenda kinyume na siri za kinabii walishindwa kufanikisha. Walienda kitaratibu walienda na siri ya kinabii walifanikisha, waliovunja siri za kinabii hawakufanikiwa. Kwa hiyo nahisi hivyo. Nahisi hivyo, sio mimi peke yangu. Mimi naomba tu serikali mchunguze, kwa sababu hata kanisa lake ni la kichochoroni. Liko kichochoroni, hana usajili, pia hana hata askofu wake mkuu.
Wa kwamba ana mtu wa kumshauri kwenye dini, kwa sababu mimi na uwepo wa elimu, kidogo kuliko hata yeye, kwa sababu mimi nimesoma shule ya Vision ya nani ya Bible College. Kwa hiyo ninajua taratibu za kufungua kanisa, ninajua taratibu za kuongoza ibada. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali hivyo imbane, afungue huduma ile. Kama basi amekamisha kitu basi mwache, lakini mimi upande wangu, kwa sababu alikuwa anataka kuniua, anilipe mimi maumivu yale.